La ajabu ni yule ambaye anayeruka karni kadhaa kwenda kusherehekea Firauni kugharikishwa siku ya Ashir na akamsahau Imam Hussein. Hawa ndio wanaostahiki waulizwe maswali kwamba leo ni siku sijui aliogharikishwa Firauni katika bahari, kwa hivyo leo ni siku kufunga nini.
Na tunasema bi'ala sauti, wala si kweli. Katika maimamu 12 wa Kishia, Hussein ni watatu. Wa kwanza ni Ali, wa pili ni Hassan, wa tatu ni Hussein. Kuna hawa waliokuja baada yake, wanne, watano, wa sita, wa saba kuendelea. Tunawauliza Mashia, hebu tuambieni katika hawa maimamu waliobakia ni nani katika wao aliomboleza mnavyoomboleza hivi? Ni nani katika hao maimamu waliobakia waliokuja nyuma ya Hussein? Nani aliomboleza kwa kujikatakata? Nani aliomboleza kwa kuvalia mnavyovalia? Nani aliomboleza kwa kujirusha ndani ya moto kisa na maana ni mjukuu wa Mtume? Ni nani katika hao maimamu? Jawabu hakuna. Kwa sababu imamu wao wa 11 wanavodai imamu wa 12 yuko ndani ya pango, na wala si kweli. Imamu wao wa 11 siku anaondoka duniani, huu ushenzi ulikuwa bado hujaanza ya kujikatakata, haukuwepo wakati wao, ulikuja baadaye takriban karne tatu, miaka 291 baada ya kuuliwa Hussein, ndo haya mambo yalianza, na yalianza kidogo kidogo. Kule sehemu za Iraq walikuwa wakifanya mambo mawili ama matatu zaidi, walikuwa wanafunga maduka na wanavalia nguo nyeusi na wanajipiga vifua huku wakisema ya Hussein, ya Hussein. Baada ya karne 8, miaka 840 na hapo ndio wakaongeza, ikaanzia Iran katika daulatu Safawia, wakaanza mambo ya kujikatakata, wakaanza mambo ya kujipiga piga kisa na maana maombolezo ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa maimamu wa Mashia walikuwa hai, haya mambo ambayo kwamba mnayashuhudia kamwe hayakuwepo. Ni kwa sababu huyu Hussein mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu ardah aliuliwa tarehe 10 mwezi wa Muharram, siku ya Ashura. Ilikutana kifo chake na siku ya Ashura, siku ambayo kwamba tunajiandaa kuingia ndani yake. Lakini watu wa sunna, watu ambao kwamba wanafata nyayo za babu yake Hussein, wanafanya nini siku ya Ashura? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, funga ya siku ya Ashura natarajia kwa Mwenyezi Mungu kuwa atakayefunga atasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Ikiwa unafata babu yake Hussein, huu ndo mwongozo aliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Ashura ni siku Mwenyezi Mungu alimwangamiza Firaun alayhi la'natullah. Nabii Musa akaifunga, shukran lillah. Mtume akasema ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki kwa Musa kuliko ninyi Mayahudi. Akafunga siku ya Ashura na akafunga siku ya Tasua kuwa khalifu Mayahudi. Kwa hivyo anayefuata nyayo za babu yake Hussein, siku ya Ashura si siku ya kuomboleza, ni siku ya kufunga saumu ya Ashura.